Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ndugu watazamaji na wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, tupo katika eneo la Masjid Quba, eneo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuasisi msikiti huu alipofika kutoka Makkah al-Mukarram. Alipokewa katika eneo hili. Kwa hiyo ndani ya siku 5 akaasisi msikiti huu ambao uko hapo unaitwa Masjid Quba, na Qur'ani imeuelezea msikiti huu, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake, la masjidun ussisa ala taqwa ahqqu an taquma fih, msikiti ambao umeasisiwa umejengwa kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mtume una haki ya kusimama katika msikiti huu na kufanya ibada. Kuna maelezo mengi ya aya hiyo, lakini kwa ujumla ni kwamba tupo katika eneo hili la Quba. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya siku 5 aliondoka hapa kwenda zake Madina mjini, lakini alipoondoka hapa akaenda jirani tu akakuta kuna watu wanaishi hapo, ni kabila la Bani Salim ibn Auf. Wakamuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam na wao awafanyie jambo katika historia litakumbukwa. Hapa amejenga msikiti, watu watalikumbuka jambo hili, na hapa afanye jambo la kihistoria. Akaswali pale Ijumaa ya kwanza akiwa na watu 100, na hapo napo umejengwa msikiti nyuma tu hapa ya Quba. Ukiangalia utaona huu msikiti unaitwa Masjid al-Jumaa. Na baada ya hapo akaenda zake Madina, akapokewa na masahaba, na yule ngamia akapiga magoti mahala ambapo alielekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kila mtu alipokuwa anataka yule ngamia afikie kwake, Mtume anawaambia mwacheni huyu, ameamrishwa. Kwa pale alipokwenda kupiga magoti, inaonekana kwamba ndipo alipoelekezwa afanye hilo. Kwa hiyo tupo katika ziara hii ya kihistoria katika mji huu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeanzia Uhud, tukaja Qiblatain, tukenda Khandaq, na sasa hivi tupo katika eneo hili la Quba.